Hello, habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya YouTube, masuala ya application, masuala ya kuedit pamoja na masuala ya simu yote ambayo unafahamu wewe. Kwa siku ya leo bwana, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaseti message yako katika mtandao wa WhatsApp ikaangaliwa mara moja tu, nikimaanisha message kwa njia ya photo au video au voice record. Hii inaitwa view once. Endapo mtu utamtumia hiyo message ataiangalia mara moja tu, atakapotaka kuirudia tena hiyo message haitafunguka. Kwa hiyo utakuwa unaweza ukawa umemprotect au umejiprotect wewe mwenyewe kwa njia hiyo hapo. Sasa unawezaje kuweka setting hii pindi unapotaka kutuma message yako kwa mtu huyo ambaye unataka angalia mara moja tu? Ukiwa katika menu ya simu yako, tafuta faili lako la WhatsApp, libonyeze hapo. Kisha tafuta mtu ambaye unataka kumtumia hiyo message, utambonyeza hapo huyo mtu ambaye unataka kumtumia. Kisha sehemu ya kuandika hapa message unaweza ukaandika huo ujumbe wako, kisha katika kuadd hiyo picha maybe, au unataka kuadd video au chochote kile kwenye upande huo wa media, tafuta hiyo sehemu au kwenye kamera au katika gallery ya simu yako unaweza ukaingia hapo. Baada ya kuiadd hiyo picha yako au video yako, utaona sehemu hapa ya mbele kwenye add caption kuna kialama cha moja. Hiki kialama cha moja ndicho ambacho kinawakilisha once, view once. Ukibonyeza hapa utapewa maelezo sasa, nakwambia view once message just go more private, itakupa private na ita protect vitu gani? Anakwambia from added privacy they also can't share, can't forward, copy or save it. Hawezi kushare, hawezi kuforward, hawezi kucopy wala kusave hiyo message yako. Kwa hiyo uta click hapa okay. Baada ya kuclick okay, itakuwa imeshade hiyo alama ya moja na itakuwa tayari ipo katika view once. Ukibonyeza sehemu ya send hapa, automatically atakapoifungua mara moja tu haitaweza kuonyesha option ya kurudia tena kuiangalia, itakuwa imeshajiondoa hiyo message, imejifuta kabisa. Kwa hiyo itakuwa imekuprotect wewe dhidi ya hiyo picha ambayo utakuwa umeituma isiweze kuwa publicity kwa njia moja ama nyingine, itakuwa ameiona yeye peke yake. Na unaweza ukafanya hivi hata kwenye voice message, nikimaanisha ukishikilia hapa ili kurekodi na ukapandisha hapa ukaanza kurekodi, kama unaweza kuona hapa ina rekodi, kuna view once hapa. Utakapobonyeza hapa automatically inakwambia hapo message itaenda kwa njia ya ku view once. Kwa atakapoiangalia mara moja tu itakuwa imejifuta hiyo voice message yako, au nikimaanisha voice record. Yes, nimekuelekeza mtazamaji jinsi gani unaweza ukatuma message na mtu akaiview mara moja tu, inaitwa view once katika mtandao wako wa WhatsApp, na ukawa umeprotect message yako ikawa kwenye privacy wa hali ya juu. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kujifunza mambo mengi kutoka hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, uendelee kujifunza zaidi. Tukutane hapo baadaye ili kuendelea kupata nondo nyingi zaidi. See you.